Wa klabu ya Yanga ambaye pia ni mhandisi Injinia Hersi Said, yeye ameweka bayana kwamba mchakato mzima wa ujenzi wa uwanja wa Yanga katika maeneo ya Jangwani upo katika mipango yake na lazima ahakikishe kwamba jambo hilo linakamilika kama ambavyo aliweza kuahidi katika kampeni yake ya kuwania urais wa klabu ya Yanga. Rais Injinia Hersi Said na makamu wake Arafat Haji wakati wanagombea urais na makamu rais ndani ya klabu ya Yanga, kipaumbele chao cha kwanza kilikuwa ni kuutengenezea uwanja ambao utakuwa kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa, lakini pia na kempu kwa ajili ya timu ya klabu hiyo ambapo itafanyika ujenzi huo unatarajiwa kufanyika kule Kigamboni, ambapo klabu ya Yanga wanamiliki uwanja mkubwa ambao una uwezo wa kutengeneza uwanja, lakini pia unaweza ukatengeneza kempu kwa ajili ya timu za vijana pamoja na timu ya wakubwa, ambapo rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said alisema kama atashindwa kutengeneza uwanja basi atakuwa amefanya utapeli mkubwa na dhambi hiyo ataipata hata pale ambapo atatoweka duniani. Jambo hilo limewaibua baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wameona kwamba pengine rais huyo anachelewa kuiweka mipango ya ujenzi wa klabu ya Yanga, ambapo mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote ya ujenzi wa uwanja katika maeneo ya Jangwani, ambapo ndio kuna sehemu ya kutengeneza uwanja, ambapo rais wa Yanga Injinia Said aliweza kuahidi kwamba atatengeneza uwanja maeneo ya Jangwani, ambapo kwa sasa hivi ukipita utaona hakuna dalili yoyote, hakuna michoro, hakuna ramani wala vifusi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kutengeneza uwanja huo, jambo ambalo mashabiki wa timu hiyo mpaka sasa hivi wamekuwa katika hali ya sintofahamu. Lakini rais wa klabu ya Yanga yeye tayari ameshaweka wazi kwamba tayari yupo katika michakato ya kuhakikisha kwamba jambo hilo linakamilika, kwa kuwa ni la muda mrefu. Basi wananchi wanatakiwa kuwa na usikivu na kukaa na kusubiria wao waweze kukamilisha jambo hilo ambalo linahitaji muda, ikiwemo kukamilisha mipango ya serikali ambapo pia wanataka kupitisha miundombinu mizuri katika maeneo ya Jangwani ili kuruhusu mkondo wa maji kutoweza kuathiri ujenzi wa uwanja huo wa klabu ya Yanga.